الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lengo ndugu zangu ni kukumbushana sisi Waislamu popote tunapokutana tunatakiwa tukumbushane yale ambayo twayaona ni muhimu kwenye maisha yetu. Sio sharti kwamba mikutano yetu au ijtimaa zetu, nitatumia neno tufundishane. Sio lazima kwamba mkikaa kwenye muhadhara mupate msioyajua. Nina hakika mumezungukwa na mashaikh na wanazuoni na mwayajua mengi, walillahi alhamd. Ni mujarrad mimi naweza kushirikiana na nyinyi nikafaidika na nyinyi mkafaidika kutoka kwangu, lakini la msingi hapa ndugu zangu, sisi tukumbushana, sababu wanadamu tumeumbwa na sahau nyingi, hususan ulimwengu huu ndugu zangu tunaoishi, tumekuwa tuko mbioni, hatuna wakati wa kuweza kukaa mtu akaweza akakumbushwa. Ulimwengu unatupeleka spidi, maisha ya dunia yanatupeleka mbio, yani mpaka imekuwa wenyewe walimwengu wanasema tunaishi katika alamu sur'a, ulimwengu wa haraka, haraka kwenye kila kitu, haraka kwenye kuoga, haraka kwenye kula, haraka kwenye kutembea, haraka kila kitu haraka. Sasa hatuna tena wakati, hata haya mawaidha pia imekuwa sasa tutosheka na maclips, tutumie dakika 2 WhatsApp na nini, mambo yaishe. Lakini kuweza kukaa ni mtihani mzito hakika, lakini ni kheri kubwa ikiwa tumeweza kukaa kwa pamoja hivi tuweze kukumbushana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka kwenye Qur'ani tukumbushane, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Kumbushaneni. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, kumbusha, ule ukumbusho huwafaa walioamini, yani waumini hunufaika na kukumbushwa. Alafu ndugu zangu, tazameni jambo moja, jambo la kukumbusha. Huenda hao wengine ambao si katika sisi pengine hata hawajaiona hii aya au hawaijui, au labda inawezekana wanaijua na wakaifahamu na wanaitumia zaidi vile sisi tunavyoitumia. Leo ukitembea kwa miguu au ukitembea kwa gari, kipi tunachokiona mabarabarani ndugu zangu? Tunaona mabango makubwa makubwa, sivyo? Yale mabango kwa wasiojua tuwaache, lakini wanaojua ni pesa nyingi zile mtu wanalipa manispaa, sijui huku Tanzania, lakini kule kwetu si chini ya 120,000 ya Kenya. Yaani nazungumzia kwenye milioni 2 na zaidi ya hapa, kuweka lile bango kubwa barabarani. Wewe waona mabango mangapi ukitembea barabarani na gari? Mengi tu, ni pesa zile. Pesa zile wakumbushwa watu. Tena wakumbushwa nini? Wakumbushwa watu wasioyasahau. Bango lenye thamani ya milioni 2 liko barabarani, umewekewa chupa ya maji kama hii, unaambiwa kunywa haya maji. Kuna mwanadamu ahitaji kukumbushwa kunywa maji? Lakini wameona umuhimu wa kukumbusha. Lakini hatujaona sisi bango barabarani limeandikwa swali kabla hujasaliwa, limedhaminiwa na kampuni fulani. Wakati sisi pia twaweza kufanya hivyo. Sisi Waislamu twaweza kufanya hivyo lau kama tutaweza kukaa na kufikiria, lau kama tutakuwa na wakati wa kuweza kuangalia masalihi yetu. Sisi tutashughulishwa na mengine tu, Sisi tunashughulisha na kushambuliana, tushambuliana na kutukanana sisi kwa sisi, na lakini wenzetu wanafanya kazi, wanakaa, wanafikiria, wanatoa pesa na wanafanya mambo, wakati sisi ndio wenye haki zaidi ya kuwakumbusha wanadamu. Wanadamu wanatakiwa wakumbushwe walioyasahau. Tukiulizwa sisi wanadamu, baina ya mambo ya kidunia na ya akhera, ni yapi tunaofaa kukumbusha zaidi? Ni ya akhera, kwa sababu ndio tulioyasahau. Tumesahau hisabu, tumesahau kufa, tumeghafilika na kuzikwa, tumeghafilika na pepo, tumeghafilika na moto, tumeghafilika na kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Haya yote tunataka saa zote tukumbushwe. Tukumbushwe kwenye masimu, tukumbushwe tukiangalia ma TV, tukumbushwe hata tukitembea barabarani. Lakini imekuwa kinyume chake, tukumbushwa yale yale ambayo sisi tumeyazoea. Bado tukumbushwa dunia. Sisi wenyewe tuko kwenye dunia na tuipenda hiyo dunia, na bado tukumbushwa. Wekewa bango waambiwa lewa, ukinywa hii pombe utakuwa simba wewe. Wahakadha. Lakini kwenye mambo ya dini hatukumbushani. Tukiweza kupata muhadhara kwa mwezi msikitini, basi hii tuseme ni neema, kama watu waweza kukaa kwa muda na wakaweza kusikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba asema nini, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetumilizwa asema nini. Hii ni khairi, hii ni khairi kubwa ndugu zangu. Falhamdulillah. Leo ndugu zangu, nimekuja niwakumbusheni kuhusu waumini ni kina nani na malipo yao ni yapi. Mada hii tuiona ni mada nyepesi, waumini ni kina nani? Na kwa kuwa tukiisoma dini sisi twajua kwamba mu'min ambaye ni Muislamu wa kikweli ndiye mwenye mafanikio ya dunia na ya kesho akhera. Ikiwa mtu ataka starehe ya dunia, basi haipati ila awe mu'min. Ikiwa mtu ataka kufaulu kesho akhera, hawezi kupata kufaulu akhera mpaka kwa imani. Na ukisoma Qur'ani yote imetueleza hivyo. Duniani, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala asema, mwenye kutenda mema, mwenye kutenda yaliyo mazuri, akawa mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'min, na yeye ana imani, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Kwa hivyo maisha mazuri yamefungamanishwa na mtu kufanya nini? Kuamini, ama sivyo? Pengine mtu atakuwa na kijidukuduku ndani ya roho yake. Shekhe, watuambie hapa kwamba maisha mazuri yamefungamana na imani. Mbona kuna watu hawamwamini Mungu na wana maisha mazuri? Hapa ni lazima tueleze maisha mazuri aliyoyakusudia Mungu ni yapi. Mtu kuwa ana maisha mazuri ni kuwaje? Ni mpaka tuelewe, kwa sababu ikiwa ni kumiliki miliki hizi mada, yani magari, majumba, ikiwa akili zetu zatuambia kwamba hii ndiyo furaha, hii si furaha, hii si furaha. Na ndio mtaona katika hii dunia wapo wanaomiliki dunia nzima, lakini hawana furaha, hawana furaha. Wala haya maneno si kutaka kufurahishana, ni kweli, kwa sababu furaha mtu anaihisi ndani ya moyo wake, sivyo? Wewe leo ukiwa una gari ya milioni 20, inshallah milioni 20 za Kenya, sio za hapa Tanzania, watembea na ile gari, huwezi kuniambia ati makalio yako ndio yanayopata raha kwa kukaa kwenye kiti cha gari ya ghali, au mikono yako ndio itakaosikia raha kwa sababu unashika steering ya gari ghali. Huwezi ukaniambia hivyo. Raha ni ndani, huku ndani. Huku ndani kama una raha wewe, basi hata ukawa uendesha basikili raha unayo. Hata kama wewe chakula chako ni ugali, raha unayo. Lakini ikiwa huna raha huku ndani, biriani haikupi furaha, wala wake wengi hawakupi furaha, wala meli wala majumba wala mandege hayakupi furaha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposema mwenye kutenda yaliyo mazuri, mwanamume au mwanamke akawa na imani, tutampa maisha mazuri, ni maisha yenye furaha. Haijalishi uweje, uwe maskini uwe tajiri, Uwe unacho uwe huna, uwe nyumba ni yako unaoishi ni ya kukodisha, haijalishi, lakini una furaha. Kwa nini una furaha? Liannaka mu'min, wewe una imani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Ajabu ya mambo ya mtu mwenye imani, mambo yake yote ni khairi. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu. Mtume atueleza katika hadithi asema, ajabu ya mambo ya mtu mwenye imani, mambo yake yote ni kheri. Yani yeye akipata ukundufu katika maisha, yani ana nyumba, ana pesa, ana gari, ana shakar, kushukuru yeye, ikawa ni kheri kwake ile. Ina maana kuna wengine humiliki pia vyote hivyo, lakini la yashkur. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, Mungu asema. Kuna wengine hupata mambo kama hayo lakini hawashukuru. Lakini mtu mwenye imani ni mtu anayeshukuru neema. Mtume endelea asema, wa in asabathu dharra, na akipata mitihani, misukosuko, taabu, njaa, madeni, ni lolote lile, sabar, husubiri, fakana khairan lahu, pia ikawa ni khairi kwake. Hivi ndivyo muumini alivyo. Yani ile misukosuko anayopata, ule mitihani ya kidunia, dhiki za kimaisha, umaskini, haumbadilishi, husubiri, pia ikawa ni kheri kwake. Kheri baada ya kukumbuka kwamba yote hii kusubiri kwangu haipotei bure, Mwenyezi Mungu atanilipa. Kwa hiyo yeye katika hali zote kwake ni kheri. Mtume asema hili halipatikani ila kwa mtu mwenye imani. Kwa hivyo ndio utaona wale wasiokuwa Waislamu, ungawaona wewe dhahiri wako kwenye dunia na majumba na nini, lakini ndani hawana furaha. Kuna kitu wanakiita wao stress. La kusikitisha, maradhi haya sasa yamekuwa yako kwa Waislamu. Utasikia Muislamu akwambia bwana stress, waumwa na kichwa. Ah, si umi na kichwa. Waumwa na tumbo. Ah, tumbo haliniumi. Miguu ya kuuma. Ah, miguu hainiumi. Huna pesa Sheikh? Ah, nazo pesa alhamdulillah. Sasa nini? Stress. Stress ni nini? Hawezi kukuambia ni nini. Hakuna chemist utakwenda upewe dawa ya stress. Hakuna daktari atakayekuja kukuambia kunywa mti fulani ukinywa stress itapotea. Stress ni nini? Stress ni maradhi ya nafsi. Stress ni dhiki. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Hiyo ndo stress. Sasa wewe ukiuliza ulimwenguni leo wanaopatwa na haya maradhi mengi kina nani, wanakuambia Europe 80% wanaokwenda kwa hospitali kwenda kutibiwa, wengi wanakwenda na magonjwa haya. Hakuna malaria, wanaambiwa hakuna dawa watapewa, hakuna ati vidonge special. Ukiona mtu wa stress amepewa vidonge, basi amepewa vidonge kunyimwa kuishi, alale. Manake wewe ukilala ndo manake huko duniani. Kwa hiyo vile vidonge anavyopewa ni vya kwenda kumpa usingizi alale, at least awe hayuko kwenye zile tabu, alale, akiamka yuamka kidogo hajambo. Lakini haziishi madamu ni ukafiri na madamu ni kufur ndani ya nafsi yake, na madamu ni kuwa yuko mbali na Allah, ile dhiki haiishi. Sasa wengine huwapa dawa tofauti tofauti, waambie wasafirini, nendeni Afrika mkaangalia wanyama, nendeni bichi mkavue nguo muwe uchi kule mpigwe na jua, nunua big screen nyumbani uweke. Huambiwa mambo mengi ili wayafanya wapunguze stress. Wao wenyewe wamebuni mambo ya kuwaondosha stress. Hii michezo mingi inayobuniwa duniani, malengo yake hii michezo ni wao wanataka kutoa zile stress. Lau wote wataamua kwa umoja waseme nashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu anna Muhammadan rasulullah, hizo dhiki zote zitaisha. Na imethibitika kwa baadhi yao baada ya kusilimu tu mtu aione hiyo furaha. Lakini wanabuni michezo mingine hata mtoto mdogo ukimweleza atacheka. Michezo mpaka ya kushindana kurusha mate wameabuni pia. Michezo ya watu kutoka barabarani uchi, michezo ya kushindanisha sisimizi au mende, washindana wakikimbia. Yote ni michezo na pengine michezo mengi pia hatuijui sisi. Upuzi mtupu tu, lakini wanatafuta nini? Mpaka michezo ya kujilazimisha kucheka.
Siku moja ilionyeshwa mpaka CNN, mimi nilishuhudia kwa macho yangu siku, alhamdulillah, nilikuwa niko naangalia TV. CNN Uingereza, watu wamekwenda kwenye uwanja mmoja mkubwa hivi. Mkuja kufanya nini hapo? Kucheka tu. Hakuna mzee Majuto mbele yao wala hakuna mchekeshaji yote mwingine. Basi watu wanacheka tu, wanacheka kwa, wanacheka tu, wanacheka, wanacheka. Alafu anakuja reporter anawashikia ile maka anawauliza, unahisi vipi? Ah, it's okay now, I feel good, sio nini, kila mmoja I'm happy na nini. Ajilazimisha maskini, mrongo. I'm happy, itoe wapi happy? Hakuna happy, ni dhiki tu. Sasa mwisho hufikia mahali, sasa hii dawa yake ni kufa. Kujitia nini, wakajinyonga, wakajiua. Wala adhabu al-akhirah ashad. Maskini yeye aona ile kufa ndio mwisho wa ile stress, kumbe hana habari kuna mengine makubwa yamsubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo imani ndio inaompa mwanadamu mafanikio ya dunia. Imani ndio inamwapishia mwanadamu adhabu ya kaburi. Imani, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Fil hayati dunya, wakati wa roho yatoka, Mungu huwapa qawli thabit waumini. Wa fil akhirah, kaburini, wakija malaika wawili kukuuliza. Vile vile imani ndio itakuwa kuepusha na khasara. Wal asri innal insana la fi khusr, khasara ya maisha yake duniani, khasara ya kuingia jahannam. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa waliomwamini Allah na kutenda yaliyo mazuri. Mpaka hapa tumekubaliana sote kwamba imani ndio njia, imani ndio furaha, imani ndio kufaulu, imani ndio janna, sivyo? Tayyiban humul mu'minun, ndio mada yetu ya leo. Tutakuwazungumzia hawa waumini ni kina nani. Sisi tunaweza kila mmoja akajifanya yeye ni mu'min. Sisi tunaweza kutaka kufanyana mujamala, mimi nikakusifu wewe una imani, wewe ukanisifu mimi nina imani. Lakini je, yupo anayewajua waumini zaidi ya aliyeamrisha watu waamini? Aliyeamrisha watu waamini ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anayewajua waumini ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hatutaki kuambiwa na watu waumini. Tulipozaliwa wadogo, tulipokuwa twaishi wadogo, wazee wetu walikuwa wakituambia fulani wali yule, fulani wali. Yaani mpaka mjini kuna mawalii wakijulikaniwa. Walii ni nani? Kwa ufahamu wetu wadogo tunajua walii ni mtu wa karibu na Mungu. Ama nyinyi huwa mna ufahamu gani ukweli? Hivyo hivyo, yani mtu karibu na Mungu, mtu manake mcha Mungu, mtu akikuapiza ni hatari shekhe, unaweza kufa wewe. Mtu akikuombea kweli dua yake itakubaliwa, sivyo? Ilifikia mpaka watu sangine huwaita wale wakaja nyumbani wakaja wakatia dua, tukiitakidi kwamba hawa mawalii dua zao hazina pazia hawa ala tul, sivyo? Lakini nani alijua kwamba wale ni mawalii? Wale wazee wetu waliwajua vipi? Kilikuwa kipimo ni kanzu za kupasuka, nguo michafu michafu. Wengine walikuwa ni wandazimu ya akhi. Mtu majerere mtoko barabarani, aweza kula ndizi pia ganda kalita ndani ya koti lake, ukiangalia kilemba chake kimeozaoza, yani yeye katika mujtama ni mtu duni, lakini akaambiwa ni wali, mpaka ikaganda ikaganda. Hata mpaka leo kuna watu waona, ukimuona shekhe smart kavaa vizuri, shekhe anaendesha gari, shekhe mtilie shaka, huyo si shekhe huyo, huyo shekhe wa dunia huyo. Shekhe wa akhera ni upi? Mawali wakoje? Yatakawe. Mimi kuna mmoja nilifuata siku moja akaniambia, wewe shida yako nini shekhe? Unajua hukukaa kama sahaba wewe. Nikamwambia ili nikae kama sahaba niweje? Shekhe wewe ukaa smart smart, taka ukae kama sahaba. Astaghfirullah. Amewatukana na masahaba pia. Yaani yeye aona kama masahaba walikuwa hivyo, watu wachafu wachafu na nini na nguo mbovu mbovu. Ndugu zangu waumini, hatutawajua kwa kuvaa kanzu nyeupe sana wala vilemba wala kofia. Sisi ni kwenda kupekua kitabu cha Mwenyezi Mungu, tumsikilize Mwenyezi Mungu atuambia nini kwenye Qur'ani. Waumini ni kina nani, wenye sifa zipi? Na hii ndio mada yetu ya leo. Kuna sura kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kaipa jina hilo, inaitwa Suratul Mu'minun, sura ya waumini. Kaanza Mwenyezi Mungu kuwaelezea waumini. Tutegeni sikio vizuri tusikilize. Qala Allahu Azza wa Jalla, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Qad aflaha almu'minun Alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun walladhina hum liamanatihim wa 'ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Waman ahsanu min Allahi haditha. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatueleza kwenye Qur'ani, kwenye Suratul Mu'minun, waumini ni kina nani. Tutege masikio yetu tusikilize, na kila tunalolizungumza wewe unao khiari hapo ulipokaa kujiuliza nafsi yako, umo au humo, umo au humo, jawabu unayo mwenyewe zaidi ya yoyote mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema balil insan ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe yuwajijua. Ama sivyo ndugu zangu? Sengine tusitake kulazimisha mambo ambayo ni mepesi. Saa hii wewe ukiulizwa ni wa peponi wewe au ni wa motoni, jawabu yako wewe utasema nini? Ajuaye ni nani? Allah, sivyo? Lakini wewe wajua pia. Wewe hujui kwa sababu hujajua mwisho wako ni lini, sivyo? Na hujui kesho utakuwaje. Lakini sasa hivi wewe ukijiuliza swali moja waweza ukajijua kwamba sasa hivi mimi nikifa, sasa hivi mimi nenda wapi mimi? Basi ulivyo wajijua mwenyewe na wajua utakwenda wapi. Kwa hiyo pale unapojibu kuwa wewe ni mtu wa peponi, ukisema Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, wewe wasema Mungu ndiye anayejua, lakini ndani uhakika wa mambo wewe wajijua kuwa mimi nikifa sasa hivi nayoyataraji kwa Mungu wangu ni mazuri, tena zaidi ajua yeye, au nayoyataraji kwa Mungu si mazuri, kwa sababu mimi najijua. Hakuna atakayekujua wewe zaidi kama vile Mungu, kisha na wewe mwenyewe nafsi yako. Bal al-insanu ala nafsihi walau alqa ma'adhira. Kwa hivyo tukieleza sifa za waumini hapa, kila mmoja yeye atajijua yuko wapi. Basi nasalu Allah tabaraka wa taala ajalie hizo sifa tuwe na sisi tuko nazo, na ikiwa hatuna tuzitafute. Bado tuko katika uwanja wa kutafuta hizo sifa, bado time iko, hakujapigwa ile firimbi, bado ile nafasi ya kutafuta hiyo pepo na kuwa waumini ipo hiyo nafasi, madamu bado twapumua na tuko duniani. Mwenyezi Mungu ameanza kusema qad aflaha almu'minun. Hata Mwenyezi Mungu asingetilia taukid maneno haya akasema wamefaulu waumini, ingekuwa yatosha, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuna mkweli zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu kaanza na herufu ya kutilia mkazo maneno yake, asema hakika wameshafaulu waumini, hakika wameshafaulu waumini, qad aflaha almu'minun. Angalia hii aya ikikomea hapa, kila mtu ana furaha, kwa sababu kila mtu hapa yajihisi yeye ni mu'min, sivyo? Lakini yani yatakaofuata mbele ya aya hii, hapa ndio penye kasheshe, hapa ndio penye kazi. Sikilizeni Mwenyezi Mungu asema nini. Sifa ya kwanza, alladhina hum fi salatihim khashi'un, waumini wenye kufaulu ni wale ambao katika swala zao ni wanyenyekevu. Neno unyenyekevu katika swala si nje, Si ile swala ya kupinda shingo hivi au ya kufanya magarabu hivi, ati kumuona mtu asimama na hivi, yule jamaa na khushu. Hayana uhusiano hayo na khushu, siko huko. Au sijda ukaifanya ndefu, jamaa wakasema do, msikiti huu kama kuna mwenye khushu ni mzee fulani. Kwa nini? Sijida yake ya khushu bwana ndefu. Yule mzee ana khushu kweli? Sio. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Khushu ni iko ndani huku ndani, ni mtu kuwa hadhir ndani ya swala. Mu'min anapoingia ndani ya swala, kama kuna kitu anachokifikiria afikiria ile siku, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watu watakaposimama mbele ya Allah, mfalme muumba wa walimwengu. Ndio kitu kinachomjia moyo wake, unatoka kote, unasafiri, unaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio khushu'. Wema waliotangulia wakizungumzia khushu', wanaanza khushu' kabla ya swala. Zainul Abidin ibn al-Hasan ibn Ali, huu mjukuu wa Ali radhiallahu anhu, alikuwa akitawadha huyu, kule kutawadha tu tayari amesha change, sura zake zimebadilika, rangi, anaanza kutetemeka. Basi mwenzake amuuliza, mbona wewe ukitawadha mbona ubadilika hivi? Sikilizeni jawabu, anamwambia nini? Atadri baina yaday man aqifu ba'da qalil, wajua wewe sasa hivi baada muda mchache mimi naenda kusimama mbele ya nani? Khushu, ndugu zangu, ili tuweze kuifahamu katika swala, tutazameni asli ya ibada hii ya swala. Tunajua asli ya ibada ya swala imekuwaje kuwaje mpaka tukafaradhiwa swala. Tukijua ndio tutapata kufahamu maana ya khushu' ni nini. Sote sisi tumesoma saira, sote tumesoma maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mwaka katika kipindi cha maisha ya Mtume kwenye da'wa yake, huu mwaka ulikuwa ni mwaka mgumu sana katika maisha ya Mtume sallam na katika da'wa yake, mpaka huu mwaka ukapewa jina, ukawa unaitwa Amul Huzun, mwaka wa huzun. Mwajua yaliyotokea kwenye mwaka huu? Kwenye mwaka huu Mtume kapatwa na masaib mfululizo, misiba mitatu mfululizo, bali ukaongea na msiba wa nne mfululizo. Alifiliwa na kipenzi chake wa karibu zaidi, anayemuhami katika da'wa, ambaye alikuwa ni mke wake na Khadija radhiallahu anha, alikufa kwenye huu mwaka. Kisha alifiliwa na ammi yake Abu Talib, alikuwa ni mtetezi wake pia, pamoja na kuwa yeye hakumkubali mtume kama mtume wa Mungu au hakuamini, hakupiga shahada, lakini damu ile yake na kwa kuwa ule ni mtoto ndugu yake, yeye aliamua kusimama na yeye na kumhami kwamba wale Makureishi wasiweze kumfika mtoto wa ndugu yake na ubaya wowote kwa hali na mali, na yeye akafa mwaka huo. Misiba hiyo ni midogo. Kisha ikawa kabila la mtume lote liekewe vikwazo na mji wote wa Maka, vikwazo vya kutolewa mjini. Walitoka wakaenda wakakaa kwenye majabali huko, ikawa hawanunui, hawauziwi, hawaolewi, hawaoi, wametengwa kabisa. Watu wakapatwa na tabu na njaa, mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kula majani ya mti kwa njaa. Sahabiyul Jalil Saad bin Abi Waqqas akieleza hii habari asema, siku moja nilikuwa na marafiki zangu usiku wa giza, nenda haja ndogo, nikasikia ile haja ndogo mimi na inatoka inapiga kwenye kitu kinatoa sauti. Asema nikiangalia vizuri nini hii sauti, asema ni ngozi ya ngamia ya zamani iliyokauka. Asema tukaisafisha, tukaiosha, tukaila kwa njaa. Watu mpaka walifunga mawe kwenye matumbo. Siku moja wanakaa wanaambia Rasulullah, hebu tutolee na sisi.
Kisa yani utupumbaze. Ndio baadhi ya ulama wanasema Mwenyezi Mungu akawateremshia sura nzima, suratu Yusuf, ili kuwapa moyo. Kulikuwa na hikma ndani yake kwamba nyinyi hao waliowafanya hivyo kama ni jamaa zenu, ni kabila moja, tazameni huyu Yusuf ndugu zake hasa. Kwa hivyo kuweni na subra, yani kama kupumbazwa. Suratu Yusuf iliteremka sura nzima ili kupumbazwa masahaba. Kisha baada ya hapo Mtume sallam akataka kupeleka da'wa yake Taif. Mwajua kilichotokea Taif? Mtume alipokwenda Taif hakupokelewa vile alivyotarajia. Walishapata taarifa wale kwamba huyu akija hivi ni hivi, ni mrongo huyu, ni hivi, katetesha watu wake, katenganisha jamaa zake. Kwa hivyo Mtume akaenda kule, alivyotarajia mambo hayakuwa vile alivyotarajia. Alipokelewa kivingine, waliamrishwa mashababu wampige, wakampiga. Ndio mimi nasema kila siku, hata leo kuna sisi maduati, tutasikia maduati, tuna tabu gani sisi? Tumfanywa nini sisi? Ukitajwa kidogo wapata tabu. Ya akhi, utatajwa, utazungumzwa. Kuna kiumbe bora Muhammad sallam na hakusalimika, yote kafanyiwa. Basi wewe kidogo ukitajwa tu, ukitukana tu, sema ah, bwana dawa gani bwana, watu wanzidi. Sheikh, ndugu yangu, stahimili hii dawa, si barabara ya carpet hii na maua mekundu. Wewe ukiamua kuingia katika nyanja za dawa, shekhe, amua kuwa umeingia kwenye mabonde na milima na mashimo na miiba na balaa, lazima ujiandae. Kapigwa Mtume sallam mpaka damu, ukisikia damu, viatu vyake vimetota damu, yani damu ilichuruzika kwa kupigwa mawe kwenye mwili wake mpaka viatu, mguu wake Mtume ikawa sasa imekuwa ni kama gamu kwenye viatu vyake sababu ya kupigwa. Akamshtakia Mungu wake, akamuomba Mungu wake. Mwaka wa 5 Mwenyezi Mungu alimwandalia safari ya kitarikhi, ya kihistoria. Safari hii ilikuwa ni safari ya kimiujiza yenye malengo. Safari hii ilikuwa ni safari ya Isra na Mi'raj. Mwenyezi Mungu aeleza kwenye Qur'an, anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Mtume sallam aliondoka akatolewa Makka, akapelekwa wapi? Akapelekwa Baitul Maqdis, Falastini huko. Kisha akatolewa hapo akapelekwa, maana kule alikwenda akaswalisha mitume yote, wakaletwa akawaswalisha. Vipi anavyojua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Akaenda mbinguni, sote tuamini hivyo. Mtume salama alikwenda mbinguni kwa roho na kiwiliwili, na asubuhi yake yuko Makka. Sasa hapa la kuulizwa ndugu zangu ni hili: Mtume alisafirishwa kupumbazwa. Kupumbazwa tunafahamu lugha hii, sio? Kuliwazwa, kuliwazwa. Sisi kule tunasema kupumbazwa. Kuliwazwa kwa sababu ya shida alizozipitia na tabu alizozipitia na mitihani na misukosuko aliyoipata. Na kweli ilikuwa ni safari ya ajabu, na mpaka leo mashekhe watuambia, wewe ukisikia kuwa kwako kumekuchosha, kazi zimekuchosha, mke kidogo amekuletea mapresha, safiri. Si urongo, ni kweli. Hata mimi ninakuja kupumzika huko na tabu za Mombasa. Utapata ile furaha kuona nyuso mpya, kuona majengo mapya, kuona magari mengine. Hata hoteli ile unaolala huenda ikawa ile rumu yako ni nzuri zaidi kuliko ile hoteli, lakini utaiona ile hoteli rumu yake ntamu kwa sababu ni rumu mpya. Mwanachuoni mmoja asema, ukitaka wewe na mkeo ile ndoa yenu kile siku iwe mpya, asema muoe upya mke wako. Mmoja akauliza, ni muoe vipi upya? Asema hama hama. Mama ukaa rumu moja tu, kitanda iko hiko rumu, safiri zingine nenda kwenye hoteli fulani, hoteli fulani, basi utaona kama kila siku ile ndoa yako ni mpya. Hii nawapa kama siri tu, siku nyingine tutapanga muhadhara kuhusu siri za ndoa, tueleze watu wafaidike. Lakini usikae room moja tu, kitanda kimeelekea jua la kukutwa tu, ni vile vile mpaka wafa wewe, kitanda chako kile kile, room ni ile. Yaka saa nyingine kaeni hapo, saa nyingine ndani sitting room, saa nyingine hata choo chako ni kizuri chooni, saa nyingine chumbani, saa nyingine safirini, saa nyingine wahakadha. Ile rutini ile ile yaharibu mambo. Ndugu zangu, Mtume alipumbazika, aliliwazika. Lakini swali ni hii: je, safari ya mtume ya da'wa imeisha?
Bado sio? Kwa sababu hapo ni mwanzo, yeye ndio yuanza Mtume sasa. Kwa hiyo bado safari ipo. Sasa je, itakuwa ndio dasturi huyu kila akipata tabu tumlete mbinguni? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia swala ngapi? 5. Na hazikuwa swala 5 mwanzo, ilikuwa ni swala ngapi? 50. Malengo yake ni nini? Swala 50. Manake swala ni sila, ni mafungamano baina ya mja na Mola wake. Kwa hivyo ni kama yomwambia sasa, swala ndio kiliwazo chako wewe Muhammad, ndio pumbao lako, kwamba sasa ukipata matatizo haya wewe rudi kufanya nini? Rudi kwetu sisi, yani nenda ukaswali. Mupo ndugu zangu? Lakini swala hizi zikapunguzwa mpaka zikafanywa swala ngapi? 5, kwa malipo yale yale, kila swala moja malipo 10, kwa malipo yale yale 50. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja na masahaba kuja kuletewa hii swala, kweli ilikuwa ni kiliwazo kikubwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli mtume alikuwa akipata matatizo, ukisoma saira, akipatwa na mambo fazia ila sala, yuwakimbilia kuswali. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amwambia hawa watakutaja sana na watakusumbua sana. Mwenyezi Mungu amwambia fasabbih bihamdi rabbik wa kun ma'as sajidin. Ukipata wamekusumbua hawa, wamekutesa, wamekufanya nini, basi msabih Mola wako na uswali. Kwa hiyo mtume akipata matatizo anafanya nini? Anakwenda na swali. Swala inafanya nini? Inamtuliza roho yake, inamsahulisha dhiki zote. Kwa nini? Amefungamana na Allah. Kwa hiyo kama safari yake ya Mi'raj ilikuwa safari ya kiwiliwili na roho, Mwenyezi Mungu anamwambia sasa utakuja kwetu kila siku mara 5 kwa roho yako. Kwa hivyo ili iwe swala yako wewe na yangu mimi, lazima kila tukuswali sisi tusafiri kwa roho zetu. Maana si kwa mtume peke yake, mtume na umma wake, tusafiri kwa roho zetu, twende kwa nani? Kwa Allah. Tujiulize sisi swala zetu tusafiri kwenda kwa Allah? Hapo tu ndio swali ya kujiuliza na tujijua sisi wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa swala ni raha na ni furaha kwake, mpaka ilikuwa ameigeuza lugha pia, akimwambia Bilal kimu swala, akimwambia arihna biha ya Bilal. Unajua maana arihna biha ya Bilal? Arihna yani hebu tupe raha na hiyo swala, hebu tupumbaze na hiyo swala, au tufurahishe na hiyo arihna biha ya Bilal. Na sisi kinyume chake huwa tumwambia imam, hata kama hatusemi kwa ndimi zetu, lakini kwa ndimi za maumbile yetu na hali zetu zilivyo, kumwambia imam arihna anha ya imam, arihna anha, tupumzishe nayo. Yani maliza maliza mambo ishe. Tabu hii imetutia tabu swala hizi. Mwanadamu kila dakika kidogo kuswali kuswali, tabu tu. Watu huzungumza shekhe, utasikia mtu akwambia shekhe, mzee tukale bwana. Hebu tuswali kwanza, tuswali mara tumalize dhiki bwana. Msikie Islamu azungumza lugha hii, tuswali tumalize hii hamu. Manake ukisikia hamu manake ni hamu, manake imetutia tabu hii, tumalize hamu. Na wakati sunna ni mtu kwanza ale ili akiswali asifikirie nini kula. Lakini mtu atakwambia subhana, mpaka kwenda choni shekhe, kwenda choni. Mtu akwambia mimi nikienda choni husipendi kusumbuliwa shekhe, mimi nikienda choni husipendi kusumbuliwa. Kwa hiyo kama kuna swala na kwenda choni, fadhali mimi swali mara moja mmalize. Lakini choni upenda nikiketi na vyoo vya siku hizi, baridi ndani na magazeti ndani na nini, mwenyewe kwa raha zangu. Nimeona tulivyopeleka mambo. Ilikuwa leo tusiswali sisi, ni makruhu mtu kuswali na ana haja. Twende tukamalize haja ili tukiswali tuwe hakuna kitu kinachosumbua. Kama nkula tumalize kula ili tukiswali iwe hakuna kitu cha kusumbua. Sisi tumefanya kinyume kabisa. Sisi tumefanya kama ile swala ndio udhia na kule kula na kwenda chooni kwetu ndio raha. Mimi nikila bwana sipendi kuwa nina kitu chanisumbua, fadhali swali mara moja upige pige nipate kula vizuri. Hao wengine wakipata dhiki siku hizi awambia, oe, letee ile pakiti yangu ya sigara.
Shekhe, mbona wengine bangi? Saa bangi akwambia bangi, mbona uvuta bangi shekhe? Bangi haram shekhe. Brother, wallahi mimi sivuti kwa naipenda hii bangi, lakini stress mzee, dhiki bana, mimi nikivuta sigara unitoa dhiki. Wewe unisikia nini? Moto zima moto jamani. Wengine hulewa, wengine hula marungi. Kuna watu kuambia hasa sisi bila ya marungi shekhe ni dhiki za maisha. Una nini shekhe? Akwambia shekhe, mimi nikila marungi murtah, ana almalik, anakwambia ni mfalme shekhe. Atajenga nyumba angani, atoa wanawake wanne, atatoa amri, furaha ajabu, kama ana pesa atazitoa. Nakwambia wenyewe kwambia, hata ukitaka kumuomba fulani mwache ikiwa kwenye mudi ya kwa yuala marungi, astaghfirullah alazim. Na ilikuwa Waislamu leo tukiwa na dhiki tukimbilie swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Khushu' katika sala ni moyo kuwa hadhir, anachokisoma imam wakisikiliza, wakifahamu, uko na yeye. Akipita kwenye aya za rahma wamuomba Allah, akipita kwenye aya za adhabu wajilinda na adhabu. Upo aya za kukuathiri, ndio utaona watu wawili wanaoswali swala moja, safu moja, wote wasalishwa na imamu mmoja, mmoja atakuwa na machozi shekh, mwingine hata habari hana.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.